Siku kadhaa zimepita sasa baada ya kundi la polisi bandia kuanza kuendeleza shughuli zao za kihalifu na kuwahangaisha wakazi katika kijiji hiki cha Mbovuri. Genge hilo la matapeli wanne linadaiwa kuwapunja fedha wafanyabiashara kwa kuwatishia kuwakamata.
Walikuja, nilikuwa nauzia watu, wakaja wakaingia huko ndani kwenye nilikuwa nauzia, hata pahali nilikuwa nimewekelea hata pesa ya kubuy stock, wakachukua yote.
Genge hilo linaendeleza shughuli zake mchana peupe, linawatishia wafanyabiashara kuwa wasipotoa pesa watafikishwa mahakamani kwa makosa ya kuendeleza biashara bila ya leseni.
Tuliweza kuingia kwa polisi Manyatta Police Station na tukaripoti hiyo kesi, na wakasema watachukulia watu hao ama gari hilo hatua.
Genge hilo linalodai kuwa ni polisi wa ujasusi linatumia nguvu na kutishia kumjeruhi au kumuua mtu yote yule anayewaitisha vitambulisho vya kazi.
Na nilipojaribu kuwaulizia vitambulisho vyao vya kazi, wakaniharakisha na kuniharas kabisa niondoke mahali hapo ama wanistue ama wanipige risasi za kichwa.
OCPD wa eneo hilo James Karisa amekiri kuwa amepokea ripoti kuhusu genge hilo na kwa sasa wanaendeleza uchunguzi huku akiomba umma kuwapa habari zozote zitakazowasaidia kuwatia mbaroni majambazi hao.
Japokuwa bado tuna uchunguzi tunaendelea nao kujua kwamba hii gari ilitoka wapi. Kwa hivyo ile kitu ningeelezea wananchi ni kwamba wawe macho sana kwa watu kama hawa, kwa gari kama hizi. Siku ile wataona tu mara ingine tena watu kama hawa wamekuja kwa vijiji vyao ama kwa maduka yao na kuitisha pesa na kuitisha vitu ambavyo wanasema ati vinauzwa hapo ndani ambavyo havikubaliwi na wenye maduka hawajui, basi wajulishe polisi.
Willy Lusige, QTV.